Nataka imani hii. Ni imani gani hiyo ambayo kila mmoja wetu angetamani kwa makusudi kabisa kuwa nayo katika maisha yake? Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tunapata fursa ya kujifunza neno la Mungu na kujifunza maisha kwa ujumla wake. Mimi naitwa Judith, karibu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakukaribisha tena katika kipindi hiki kizuri. Ongea nasi, Roho wako akawe kiongozi, tukaelewe somo lako sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nataka imani hii. Je, ni imani gani hiyo ambayo kila mmoja wetu, yani mimi na wewe, tungetamani kuomba kuipata imani hiyo? Katika vitabu vya nyimbo za Kristo, wimbo namba 79. Huu wimbo ndio somo letu la leo. Huu wimbo unasema nataka imani hii. Nilipouimba wimbo huu na kuusoma na kuusikiliza vizuri, nilitamani sana imani hii ambayo inaongelewa katika wimbo huu iwe ni imani yangu. Hivyo nikaona kwamba tujifunze wimbo huu na tuusome tuone kwamba je, hiki ambacho kinaongelewa ndani ya wimbo huu kinafaa mimi kukitamani? Imani hii inaongelewa ndani ya wimbo huu, je, ndiyo imani ambayo nitatamani mimi au utatamani wewe uwe nayo? Ubeti wa kwanza unasema, nataka imani hii, imani imara ambayo haitetemi kitu chochote wakati wa shida. Imani ambayo haitetemi kitu chochote, haitetemeki, haiyumbishwi na kitu chochote. Mpendwa, unaposikia kitu chochote, ni mambo yale yote ambayo kwa mtazamo wako au kwa mtazamo wangu ni magumu sana, ambayo peke yangu au peke yako huyawezi. Ukiyatazama, ukiyatafakari, unaona kabisa hapana, mimi siwezi. Lakini mwandishi wa huu wimbo anasema nataka imani ambayo haitetemi kitu chochote wakati wa shida. Wakati pale ambapo wewe mama, mke ndani ya familia, unapotakiwa kusimamia majukumu yako, tena usimamie kwa uaminifu wote, changamoto bado zipo, watoto wako bado wana viburi, mume wako hakupendi wala hahudumii familia, lakini bado sheria ya Mungu inakuhitaji usimamie majukumu yako. Ndani ya moyo wako unaona kabisa siwezi. Ninapojaribu kumheshimu mume wangu na kutunza familia yangu na kuwalea watoto wangu, changamoto ni nyingi baba, siwezi. Lakini mwandishi anatuambia wakati huo wa shida, omba imani ambayo haitatetema, imani ambayo itasimama imara. Vivyo hivyo kwako wewe baba ambaye unatamani sana kulea familia yako, kuitunza na kumpenda mke wako, lakini mwanamke amekuwa ni mwiba, akikuchoma unashindwa hata kusimama imara. Omba imani, imani ile ambayo haitetemi kipindi hicho unachokipitia. Katika shida hiyo unayoipitia, omba ile imani ambayo haitetemi, imani inayoshikilia ahadi za Mungu kwamba katika yote hayo aliushinda ulimwengu na wewe utashinda. Beti la pili linasema isiyonung'unika huzuni taabu, lakini katika saa ya matata humwamini Mungu. Imani isiyonung'unika.
Omba imani, niombe imani ambayo hainung'uniki, kwamba Mungu, tazama mimi nimefanya majukumu yangu, tazama mimi Baba ninalea familia yangu, tazama nimempenda mke wangu, lakini Baba, mbona mke wangu haniheshimu, mbona watoto wangu hawanisikilizi, mbona wazazi wangu hawanipendi, eh? Nimewaheshimu wazazi wangu kama inavyotakiwa mtoto kuheshimu wazazi, kama mwanamke au mke anavyotakiwa kumheshimu mume wake, eh? Kama mume anavyotakiwa kumpenda mke wake. Lakini mbona sioni mabadiliko kwa wenzangu wakati mimi nimesimama nikifanya majukumu yangu? Anasema usinung'unike, omba imani thabiti ambayo hainung'uniki. Hainung'uniki wakati wa matata, lakini unamwamini Mungu asilimia zote kwamba Mungu ndiye aliyekupa neema ya kujua kwamba una jambo la kufanya katika maisha yako, una jambo la kufanya ndani ya familia yako. Mpendwa, familia ni sehemu ambayo unaweza ukajenga maisha yako au ukayabomoa. Unaweza kujenga maisha ya jamii yako au ukaibomoa. Unaweza ukatengeneza wasafiri wa kwenda mbinguni au ukatengeneza wasafiri wa kwenda kuangamia jehanamu. Ndani ya familia ndipo tunapopata wasafiri wa kwenda mbinguni, na ndani ya familia ndipo tunapopata wale watakaoteketezwa. Ndani ya familia ndipo jamii zinapotengenezwa. Ndani ya familia ndipo waume bora wanapotengenezwa, ndipo wake bora wanapotengenezwa. Hakuna sehemu nyingine. Kwa hiyo familia isipokuwa na misingi imara, mama asiposimama na majukumu yake, baba asiposimamia majukumu yake, familia hazitasimama. Hivyo omba imani, imani isiyohuzunika katika taabu zile ambazo unazipitia pale unaposimamia kutekeleza majukumu yako. Ubeti wa tatu unasema imani inayong'aa katika tufani, isiyoogopa giza wala shida, njaa na hatari. Kuna kipindi cha giza, huoni mwangaza. Umefanya kila jambo unaodhani kwamba unaliweza kulifanya, umeomba na kufunga, lakini unaona kabisa ni giza mbeleni. Yaani umejaribu kumheshimu mume wako, umejaribu kuwatunza watoto wako, lakini ndio kwanza unaona watoto wanarudi nyumbani na mimba, wengine wanavuta masigara, wengine ni mabangi, watoto wanaiba, watoto wasikii. Ndipo mume wako anakuja na taarifa kwamba amempa mwanamke mwingine mimba. Ndipo unaona kabisa mume wako anatokomea na kwenda mbali zaidi. Ndipo unapoona mke wako wala hakusikilizi wala hana heshima juu yako. Giza. Anasema shida na hatari, hatari nyingi, ndipo kipindi ambacho huoni mwangaza. Lakini anasema mwandishi, omba imani, imani inayong'aa. Yaani hata hicho kipindi cha giza unachokipitia, kipindi cha njaa, kipindi cha hatari nyingi, omba imani inayong'aa. Kile kipindi cha giza unachokiona, omba imani inayong'aa, imani inayomtazama Kristo na neno lake Mungu na ahadi zake zote ndani ya neno lake, kwamba hata kuacha, hata niache, yuko pamoja nami hata mwisho wa dahari. Katika ubeti wa 4 inasema haiogopi dunia, kudharau kwake, haiangushwi na hila, nayo dhambi na udanganyifu. Imani ambayo haiogopi dunia. Dunia, jamii inakutazamaje? Kwamba wewe ni mjinga sana. Unajifanya unampenda mume wako, unamheshimu mume wako. Unajifanya tu unalea uko hapa nyumbani. Wewe hujui mume wako ana mchepuko, tena amekodisha nyumba kwa ajili ya mchepuko wake. Anahudumia hata arudi nyumbani. Lakini akirudi unajifanya unamheshimu, unapenda watoto wako. Watoto wako siwezi hawa. Dunia inakuzoza na kukusema kwamba unajifanya wewe unaongea nini wakati wewe mwenyewe familia yako huiwezi? Au wewe baba unajifanya unampenda mke wako, unatunza familia, mke wako huyu ni malaya sana, mke wako ana tabia hizi na zile. Usiogope dunia, kudharau kwake, kukudharau na kukufanya kana kwamba ujione kana kwamba huwezi. Lakini pia imani isiangushwi na hila, dhambi pamoja na udanganyifu, kwamba sasa fanya hivi Kama mume wako unaona hakupendi, hebu nenda kwa waganga. Achana na huyo Mungu ambaye anakwambia kwamba mheshimu, mheshimu, wakati umemheshimu, unamuombea, lakini yeye hakujali. Anasema udanganyifu ambao unaletwa na jamii na watu na dunia hii, kwamba wewe akikuzingua achana naye. Ndoa gani hiyo wewe unakaa hapo? Mwambie akupe talaka yako. Mpe talaka wewe mwanamke. Udanganyifu uliojaa ndani ya ulimwengu huu, kwamba ise mimi siwezi, kama mume wangu hahudumii familia, hanipendi mimi naachana naye. Kama mume wangu hanipendi mimi sitamheshimu. Kama mke wangu yuko hivi na vile, kwanza sasa hivi yuko hivi, apendezi hivi na vile, mimi nitaenda kutafuta mtu mwingine. Yaani mambo yamechanganyana hapo katikati, udanganyifu, dhambi nyingi. Lakini mwandishi anasema tuombe imani ambayo haiangushwi na hila, dhambi wala udanganyifu wowote unaotendeka jamii hapo nje. Na beti la mwisho linasema, Bwana nipe imani hii, hivi nitaweza kuonja hapa chini ulimwenguni kurithi furaha. Imani ambayo katikati ya dhiki na matatizo, katikati ya kukata tamaa na kutokuona mbele, lakini unaomba imani ambayo utapata furaha na amani ndani yako. Katikati ya hicho ambacho wengine wanaona kabisa, we mwanamke umewezaje kuvumilia hii ndoa? Huyu mwanaume ambaye hana mpango na wewe, mwanaume ambaye anakunyanyasa kiasi hiki, mwanaume ambaye hakuhudumii, umewezaje kukaa na huyu mwanamke ambaye hakuheshimu, hatunzi familia? Umewezaje kubaki na hawa watoto ambao hawana adabu, watoto kama hawa? Lakini ni ile imani ambayo umeishikilia ndani yako kwamba furaha na amani atupayo Bwana ni furaha ya kweli, na atakupa amani ukapumzike katikati ya joto na matatizo makali ya dunia hii. Mpendwa, hii ndiyo imani ambayo natamani uiombe, na mimi pia natamani niiombe, niwe nayo ndani ya maisha yangu, uwe nayo ndani ya maisha yako. Kuna wakati unatamani hata maisha yakome, kuna wakati unatamani ukaanze upya, kuna wakati unatamani hata usingekuwa ndani ya ndoa, kuna wakati unatamani usingemuoa huyo uliomuoa, wakati unatamani hata usingepata hao watoto uliokuwa nao. Lakini siku hii ya leo kupitia video hii ikakutie moyo, ikanitie moyo na mimi pia. Kuwa giza linatishia, lakini omba imani inayong'aa, imani isiyonung'unika, imani yenye matumaini katika neno la Mungu, imani itakayosimama imara hadi ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akapate kukubariki sana. Wimbo huu ukawe ni somo kwako. Wimbo huu ukauimbe moyoni mwako. Imba wimbo huu ukakufariji. Muombe Mungu akusaidie kupitia wimbo huu, imani yako ikazidi kuimarishwa. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante, asante kwa kuongea nasi kupitia wimbo huu. Baba, tusaidie imani zetu, tuimarishe katika neno lako. Tunashukuru kwa pendo lako. Mbariki anayenisikiliza, mbariki anayenitazama, muimarishe Mungu wa mbinguni. Na wote kwa pamoja Baba, imarisha familia zetu, wenzi wetu, watoto wetu. Tunashukuru kwa pendo lako. Tunashukuru kwa kusema nasi Baba kila siku. Tunashukuru Mwokozi wetu kwa baraka nyingi katika maisha yetu. Asante kwa pendo lako, kwa jina Yesu Kristo, amina. Mungu akapate kukubariki sana, ukawe na siku njema, imani yako ikazidishwe katika Kristo Yesu. Wimbo huu ukakufariji katika maisha yako. Usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. Lakini pia usisahau kusubscribe ili kila nitapokuwa narusha video nzuri kama hizi uwe miongoni mwa wale ambao watapata notification. Mimi naitwa Judith. Asante kwa kutazama, tukutane katika kipindi kingine. Kwa heri.